Kifupi, Alhabib Abdul Aziz Zingizi huyu jina lake anaitwa Abdul Aziz Mfaume Masanga, amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 1973 Msasani, Dar es Salaam. Shule ya msingi amesoma Zanaki Primary School, sekondari amesoma Azania Secondary School. Kipindi hicho makazi yalikuwa Mtaa Ndovu na Twiga Kariakoo. 1985 wazazi wake walihamia Magomeni Mikumi, kabila ni Mzaramo. Elimu yake ni kiasi cha form 4 na pia na kozi mbalimbali za kibiashara. Pia katika upande wa Qur'ani amesoma madrasa ya Mgaya kipindi hicho cha miaka ya 80 na walimu wake wakubwa ni Mwalimu Abdu Mgaya pamoja na Sheikh Uwesu Kibosha. Pia maisha yake vile vile kwenye upande wa elimu ya dini mpaka anakufa hivi tunavyozungumza, alikuwa akisoma mwenyewe, alikuwa akieleza, anasoma kwa Sheikh Muhammad Idi, anasoma fiqh na lugha na nahwu. Alikuwa anaonekana mtania, anaambia ndio kwanza unaanza sunna usuli, akawa anacheka. Pia katika moja ya ugali wake, mara nyingi tukisafiri naye, viza yetu ikiwa ni ya mwezi mmoja, basi anabeba juzuu 30 kila siku. Baada ya alfajiri anasoma juzuu moja, na hiyo ni kawaida yake, na wale walioishi naye ilikuwa hiyo ndio ada yake. Hawezi kusafiri hata siku moja katika kumbukumbu zangu akasafiri bila ya kuwa na msala. Sisi wengine ndio huwa tunaferi, lakini yeye msala lazima awe nao katika begi yake. Swala tano mwenyewe alikuwa anaita point, anakuuliza bwana, ushachukua point? Kwa maana alikuwa anajua umuhimu wa ibada hii ya swala. Na pia Sheikh Zingizi katika moja ya kuishi naye, siku moja tulipita kule nyuma ya Ikulu tukawakuta watu wanauza ndege kwenye vitundu wengi. Akasimamisha gari akawaita, akamwambia mnauza bei gani? Basi wale bwana wakasema 20,000 kila ndege moja. Akawalipa wote wale, alafu akasema wafungulieni waruke, waacheni. Alifanya hivi dhahiran nadhiran mbele yangu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Ameoa mwaka 1998 huko Zanzibar na amefariki hali ya kuwa ana watoto watatu, ndugu yangu Mustafa pamoja na Ahmad pamoja na Bi Muzdalifa. Katika upande wa harakati za dini na jamii amesaidia kila mtu ni maarufu na amejenga misikiti tofauti tofauti, ijapo watu wengi tunaujua ule wa Mikocheni, lakini misikiti mingine mbalimbali amechangia kwa kiasi kikubwa. Kwenye hadhara yenu anatisha katika upande huo, katika kuwakirimu mashehe mayatima na wajane. Kabla ya wiki 3 ama 4 wanatoka Magomeni, anatoka Kariakoo, alipofika Magomeni usiku majira ya saa 5 akamwona mama anasukuma toroli amejaza viti pamoja na majungu ya chakula, akasimamisha, akatoa lugha, akasema bwana habibu, ngoja tumwatake huyu mama. Basi akamkatizia kwa mbele, halafu akahesabu 500,000 usiku saa 5 anampa yule mama, halafu yule akaenda zake. Hiyo ndio ilikuwa ni kawaida yake. Sikwambii wakina sisi tulikuwa tunastarehe kwa kiasi gani. Alikuwa mzishi mzuri katika upande wa kusaidia, amesaidia watu wengi sana. Lakini isitoshe, katika kitu alichokuwa anakipenda ni mtu kusoma. Sahibi yangu Muhammad Khamisi nadhani atakuwa anakumbuka, kila tukitoka anasisitiza, bwana wewe una matatizo ya kusoma, wewe kusoma. Yeye alikuwa anasisitiza hili maisha yake, na isitoshe, na anasema nitakupa hadi na nauli. Amesomesha watu ndani na nje, tena katika elimu zote ya msingi, sekondari na elimu ya juu, ndani ya nchi na nje ya nchi, na wengine wako hadi sasa wanasoma. Lakini jambo kubwa zaidi tulilojifunza kwake ni kujali familia. Alikuwa anajali sana familia yake. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Mpaka paka pale Maamuli alimkanyaga kwa bahati mbaya, akawa anampelekea chakula kila siku, na hili akalithibitisha Sheikh Mufti London alipomuona mwenyewe na kumweleza, mbona umekuja hapa alfajiri? Anasema kuna paka wangu nilimkanyaga, bahati mbaya kwa namletea chakula paka apone. Hii ilikuwa ni katika upande wa wanyama. Lakini la mwisho nifunge ni katika swala la Nasaha Crew. Alianzisha kitu mwaka 2016, alianzisha kitu kinaitwa Nasaha Crew. Hapa niseme wazi kwa sababu wapenzi wa Nasaha Crew wako wengi na wapenzi wa kasida wako wengi. Lengo lake alikuwa ametuambia tunaanzisha Nasaha Crew Kwa ajili ya kuleta mapinduzi kwenye upande wa kasida. Kwa nini kasida zetu zinakuwa za kinyonge wakati tuna uwezo kushinda watu wa nje? Kwa hiyo la kwanza, rekodi zetu hakuna kurekodi ndani, tutarekodi nje, na hii hali imedhihiri. Lakini katika maisha yake anasema nasaha kuu, kauli yake kuu ni katika Suratul Baqara, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Hili ndio lilikuwa neno lake kuu. Anasema watu wameshafanya, wanayo mazuri washayatekeleza, sisi hatutoulizwa yale walioyafanya watu, tutaulizwa sisi tumefanya nini. Koba, usinitupe, tushikane ili tufanye hili jambo, ili dunia ijue kwamba sisi tumefanya kitu katika upande huu. Na mashahidi mpo, mnashuhudia kafanya kiasi gani mabadiliko makubwa kwenye upande wa kasida. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na sisi tunawasisitiza kwamba hii aya tunayo hii mpaka tunakufa na sisi, tilka ummatun qad khalat. Sio lazima kila jambo afanye Koba tu, mtu yeyote mwingine anaweza kufanya na ikawezekana, na mtu ataulizwa kwa kile alichokifanya, sio yale aliyofanya wewe. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.